Yes. Kuna wataalamu, kuna watu wenye busara waliotutangulia, inawezekana walitutangulia au wapo wanaishi na sisi. Kwa maana hii kauli mara ya kwanza nilisikia ni kwa Rais Kikwete Rais mstaafu wa Tanzania. Alisemaga hivi kwamba akili za kuambiwa changanya na za kwako. Akili za kuambia changanya na za kwako. Hizi habari nimekuwa nazo muda sasa. Nimekuwa nikizitafutia watu waje kuziongea, lakini wengi wamekuwa wakiniambia sababu zao binafsi zinawafanya kwamba wasiongee habari. Okay. Nikasema kama bana kuna sababu binafsi ambazo zinawafanya watu wasiongee hizi habari, basi ngoja mimi nizilete kwako. Hizi habari zinasikika. Zinasikika. Kwa hiyo ndio maana nimekwambia hivi, habari za kuambiwa changanya na za kwako. Felix Tshisekedi alipoenda Doha kwenda kukutana na Kagame, walikutana kwa ajili ya mazungumzo gani? Na walichokiongea ni nini? Waliosemaga kwamba eti bana siri ni ya mtu mmoja, wakiwa ni watu wawili au watu watatu, maanake kila mtu pia atamwambia mwenzie. Walikutana ni watu watatu. Si ndio tuliona picha ya watu watatu jamani? Tshisekedi ana mke wake, Kagame ana mke wake, yule rais pia wa Qatar naye pia ana mke wake. Hawa wanawake pia wana mashosti zao. Wana mashosti. Watu wale nikwambie mume wangu ameenda. Mume wangu yupo Qatar. Kumbuka yule mwanamke naye pia ana mume wake. Mume wangu yupo Qatar. Anaenda kuongea, anayaongea haya. Okay? Kwa hiyo yule mwanamke naye pia atamwambia mume wake, ewa, leo si nilikuwa naongea na mke wa Kagame? Alikwambia nini? Si mume wake alienda Qatar. Kagame alikuwa ameenda Qatar. Kuna kipi? Sikiliza. Hii habari ameniambia ni hivi, ni hivi, ni hivi, ni hivi, ni hivi, ni hivi. Kumbuka yule mwanaume naye pia ana rafiki wake wa karibu. Kesho anakutana naye kazini. Bwana, jana niliongea na mke wangu bana, ameniambia kitu cha ajabu sana. Unaona ile picha ambayo ilivuma ile ya nani, ile picha ya Kagame ile? Mke wangu sasa aliongea na mke wake, mke wake na Kagame. Akamwambia hivi, akamwambia hivi, akamwambia hivi. Oh, yule mwanaume naye pia ana mke wake. Kwa hiyo yule mwanamke naye pia ataenda kumwambia. Yule mwanamke naye pia ana dada zake, ana kaka zake, ana ndugu zake. Ndio maana walikwambia bana, siri ni ya mtu mmoja pekee, wakiwa wawili watatu sio siri tena. Kwa hiyo habari hii hapa nimekuambia kwa sababu ili kwamba bana ufocus kwa kile ambacho nataka nikwambie. Focus, focus kama lengo lako unataka kuelewa vitu vya Congo, focus na ile ambayo nataka kukwambia, kwa maana hapa ndio sehemu pekee ambako nitakwambia hili swala na lina make sense. Kama unafuatilia historia ya Congo, I think hii hapa ndio itakuwa tu habari ambayo ita make sense kwako. Okay. Kuna mradi ambao upo au kuna kiwanda ambacho kipo Kigali. Kipo Rwanda tuseme in general. Kipo Rwanda. Okay? Hii kiwanda hii inajihusisha na madini na imeinvestiwa au waliowekeza pesa nyingi sana ni Qatar. Okay? Kuna story fulani ambazo na imani kwamba umezisikia aidha hapa kwenye Red Pro Media au umezisikia sehemu tofauti, kwamba waligombana Kagame na Tshisekedi kwa sababu Tshisekedi aliwahi kumuomba Kagame akamwambia, bwana wewe umeshakuwa kwenye utawala muda mrefu hapa, na kupitia wewe naweza nikapate nini connection za watu ambao wanaweza kufanya kazi ya madini na sisi. Kwa hiyo please, kwa hiyo nakuomba unitafutie wale watu. Kwa hiyo ninachokitaka tu ni kwamba tufanye biashara. Lakini eti ikasemekana kwamba Kagame akawa amemzunguka mwenzake, kuliko hiyo dili iende Congo, yeye akaileta wapi? Rwanda.
Lakini walipoleta Rwanda pamoja na Kagame Tshisekedi kukasirika, waliafikiana kwamba wasikiliza, wewe utakuwa unapata hiki, mimi nitakuwa napata hiki. Lakini sometimes Tshisekedi akawa anaona kama mwenzake anapata nyingi. Ndipo akaanza kulalamika. Unaelewa? Ndipo akaanza nini? Kulalamika. Walipoanza kulalamika, basi wakafikia kwenye ugomvi. Kumbuka ni lezondi. Habari ya kuambiwa changanya na habari za kuambiwa changanya na za kwako. Habari za kuambiwa changanya na za kwako. Ugomvi ukawa umeanza pale. Ugomvi ulivyoanza tukafikia mpaka hapa kwenye haya magomvi yote, kwa sababu mwisho siku akaanza kumbania mwenzake madini yasiende wapi? Rwanda. Kitu ambacho Rwanda naye pia akakasirika, kwa sababu anajua bana, okay bana, hizi pesa za hawa washikaji wamesha invest pesa nyingi sana hapa, tumewa promise kwamba zitarudia. Tshisekedi acha bangi. Hawa washikaji wamesha invest pesa nyingi sana hapa na zipo kwenye mgongo wangu. Kivyovyote vile lazima hizi pesa zirudie. Wakawa wanaanza kuitishwa kule. Mmoja mmoja kivyake, mmoja mmoja kivyake. Lakini mmoja anaenda leo Qatar, kesho mwingine ataenda Qatar. Wanaenda pale wanaongeleshwa bana, pata nini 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 nini. Sometimes wanaficha shida zao nini, kwa sababu hawataki kumwambia bosi kwamba unajua ni hiki ni hiki ni hiki ni hiki ni hiki na kile. Sasa baada ya vita kuanza sasa, dunia nzima ikaamka. Dunia nzima ikaamka, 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 ikabidi nini sasa, bosi akaanza kufuatilia kiundani zaidi vitu vinavyoendelea Congo na Rwanda. Mwanzo ilionekana ni siasa siasa siasa, lakini bosi ikabidi nini aseme no, ngoja kwanza nifuatilie kiuzito zaidi nijue kile kinachoendelea kati ya washikaji. Wakiwa bado wapo vile, ebane, sanction, zile adhabu zile kama mnavyozijua, vikwazo vikawa vimewekwa nini kwenye hicho kiwanda ambacho kinasimamiwa na Wakatar. Mwarabu akashtuka akasema, pumbafu, mnaniingilia kwenye masikio sasa, mnanifikia pabaya ninyi, pesa zangu ninyi mnazigusa kwa sababu ya fujo zenu. Akawaitisha. Kwa hiyo kwa wale wanaosema kwamba eti bana ni Marekani ndio ililazimisha hiyo kikao, kutokana na hizi story unawekea tena question mark. Sitaki kusema kwamba eti bana tunakataa, kwa sababu pia tena sisi watu wa Red Pro Media ndio tumeripoti hizo taarifa kupitia watu tofauti tofauti kama vile jinsi mnavyojua. Kwa hiyo hizi habari nazo pia ni zingine za upande mwingine hivi kwamba bana uchanganye na za kwako. Akili za kuambiwa changanya na nini na za kwako. Akawaitisha pale akawaambia, sikiliza nyie, acheni bangi. Kwanza leo mtakula wali kwa pamoja nyote. Okay? Mtakula wali pamoja. So acheni bangi. Msinichezee. Hivi mnajua hiyo pesa ambayo nimeinvest pale imetoka wapi? Alafu mnataka kuichezea nyie? Mnataka kuichezea? Pataneni. Pataneni. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa point ya msingi. Mtafigure out jinsi gani ya kupatana ninyi wenyewe, mnajua jinsi mnajua mlianza kugombania na nini, na nendeni mkapatane, pesa zangu ziendelee kuingia hapa. Sitaki vikwazo kwenye hiyo kiwanda. Fanyeni juu chini, vikwazo vyote vitoke pale. Kwa hiyo pakani pazito. Kwa hiyo hivyo vikwazo vya Rwanda havitaki kabisa, kwa sababu vimeenda kugusa sehemu ambako pasingegusika. Ingekuwa hivyo vikwazo vilienda masehemu zingine zingine, asingejali, lakini walienda kumgusa pazito. Kwa hiyo walipomgusa pazito, na mwenye pesa zake ashasema bana, sitaki hizo pesa bana, mliniahidi kwa bana, okay, mutazirejesha. Kwa kama mtazirejesha, nendeni mkaikae chini muangalie jinsi ya kuelewana. Na kuanzia hapo ndo mavikao na mavikao na manini na manini yanaanza. Kwa sababu kuna habari nyingine pia ambayo tumeipata kwamba M23 waliitishwa. Hiyo habari ipo kwa, nimeipata, kuna mtu amenitumia, ipo kwa Kinyarwanda. M23 waliitishwa. Walivyoitishwa wakawa wamesema kwamba ebane, sisi inabidi nini, huo utaratibu ambao tulikuwa nao tunataka tuzirishie Umoja wa Mataifa kwamba Rwanda tena haijihusishi na Congo, hivi kwamba hizo ma sanction zile wazitoe.
Wakizitoa sisi kwetu zina faida, wakizitoa huu mradi utaendelea. Mwenye hizi pesa hakuna njia tena zingine ya kuzipata hizo pesa tofauti na huko huko Congo, zinatakiwa zitoke Congo. Sasa hizi sanction hizi, hivi vikwazo vinatuasiri. Kwa hiyo bana, inabidi nini sisi tujitoe, tuonekane kwamba waziwazi mbele ya watu kwamba bana sisi hatuwasupport ninyi. Na kupitia hivyo inabidi nini mtoke kwanza Congo. M23 wakakataa. M23 wakakataa, wakasema bana sisi hatuwezi tukatoke pale. Sema ambako tumeshika, tumeshika. Haiwezekani tutoke. Kwa hiyo kupitia hivyo M23 wakamwambia bana Kagame, tunakuelewa mipango yako, lakini oya, Goma na Bukavu tuiache. Tutapataka tena opportunity lini? Hiyo opportunity ambayo tumepata saizi tena tutaipata lini endapo tutatuambiwa na saizi kwamba bana okay, tutoke tu hivyo hivyo just like that, just like that. Kama bana ibani, kama mpende kutoka mtajijua, lakini sisi tunatakiwa tuzirishie Umoja wa Mataifa kwamba kweli sisi hatupo tena mguu wetu pale. Okay. Okay. Lakini pia habari zingine sasa zikasikika kwamba Museveni naye pia alikuwa yupo nyuma ya hizo vurugu zote ambazo zinaendelea, kama vile jinsi mnavyojua. Kitendo cha yeye kujiingiza kwenye haya mambo ni kwa sababu pia kuna maslahi yake ambayo alikuwa anayapata kwenye hizi vurugu, na wote kazi yao ni kuiba mali. Kwa hiyo M23 wakiondoka, M23 wakiondoka, nitakuwa nimepoteza vitu vingi. Uwepo wao pale unanisaidia mimi kupata vitu vyangu ambavyo navipata. Kwa hiyo wakawa wamefanya kikao. Wakawa wamefanya kikao. Kikao na nani? Na Rwanda. Yule mtoto wa Museveni akawa ameenda kumtembelea babake, mjomba wake, Museveni, Kagame. Akamwambia hivi bana, wewe usisubutu kujiingiza Rwanda moja kwa moja. Usisubutu kujiingiza Congo moja kwa moja, ikaonekana tena Uganda ndio inajiingiza pale. Mkijiingiza pale mtapata matatizo kama haya ambayo tumeyapata sisi. Labda njia pekee unayotakiwa kufanya pale ni kwamba ionekane kundi fulani ndio tena linataka nini kujiingiza pale. Okay? Ndo nikakutana na hii jina ambayo anaitwa huyo kwamba eti bana Thomas Lubanga. Thomas Lubanga ndo akawa ametafutwa sasa. Najua watu mnapomsikia Thomas Lubanga mnamuelewa ni nani. Thomas Lubanga akawa ametafutwa na wanajeshi wa Rwanda, wanajeshi wa Uganda wakawa wamebadilishwa jezi, teni gwanda, wakawa wamebadilishwa. Mwisho siku wakawa wamevaa za kuvaa, na ndio saizi wanataka kuangalia jinsi gani ya kwanza michakato tena ya kuingia wapi Congo. Kwa hiyo kuna kundi lingine la kiasi ambalo linataka kutoka Uganda, linataka kuingia wapi? Congo. Sijui mnaelewa au niongeze sauti? So hizi habari hizi bana zinazidi kusikika. Hizi habari zinazidi kusikika kwa kasi zaidi. Lakini my comment sasa, kama ni haya ambayo yanazungumzwa, kweli Felix Tshisekedi yupo kwa ajili ya Mkongomani? Felix Tshisekedi machafu yupo kwa ajili ya Mkongomani? Unajua huyo baba kila mimi ninapomfikiria, ninapomfuatilia, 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 nakutanaga na maswali, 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 maswali. Mwisho siku nasema kweli labda serikali, unajua siri, siasa ya serikali, serikali sirikali. Yaani serikali sirikali. Labda serikali. Lakini at the same time Nipo, yani niko recommandé, eh? Niko recommandé kama nifuatilie sana ya mambo, kwa sababu najua hawa ndio viongozi wa nchi, wanaongoza nchi, wana affect maisha yangu katika namna moja au nyingine. Siasa inanigusa mimi, nitake nistaki, katika ulimwengu na ulimwengu tunatawaliwa na wanasiasa, na mtu anapokutawala maana yake atakugusa katika maisha, na usipomfuatilia kile anachokifanya, mwisho wa siku utakosa majibu mengi sana. Kwa hiyo unajikuta bado tena huu ni wajibu wako kumfuatilia, hata kama anakuficha, lengo lake anataka kuficha, lakini at same time unatakiwa sasa basi uanze kupata majibu kupitia matendo yake au kupitia labda watu wake wa karibu wale wale, kama vile jinsi nilivyokusimulia, huyu akamwambia mke wake, mke wake akamwambia shosti wake, shosti yake akamwambia sijui mume wake, mume wake akamwambia rafiki yake mwanaume, mwanaume akamwambia mke wake mwingine. Kwa hiyo hizi ndo siasa za Kongo jinsi zinavyotuchanganya kichwa sasa hizi. Hiyo hapo ni part 1. Tunaenda part 2, tunaenda kumuongelea Yakutumba. Kwa hiyo subscribe Red Pro Media. Subscribe Red Pro Media hivi kwamba usipitwe na part 2. Part 2 ya kumuongelea Yakutumba. Alafu ndo utasiji kuja kusikia comment yangu kubwa zaidi.